Iyelele mama he, mwanamke bora, fundi wa futari, madiko diko ya futari, wewe mama.
Mwanamke fundi wa futari.
Mwanamke fundi, fundi wa futari ndio kipengele kipo hewani. Mbona wadhamini wetu hao ambao wanahakikisha kwamba mwanamke fundi inafanikiwa na kufikia malengo. Wanakwenda sambamba kabisa naye Eco Africa. Hawa ni watengenezaji wa majiko na uuzaji wasambazaji wa gesi kwa ajili ya kumsaidia mwanamama kuweza kutumia na kufanya kazi yake ya upishi sawia kabisa. Tunazungumza Eco Africa ambao wanapatikana katika nambari ambazo utaziona katika kurasa zetu za kijamii, lakini pia katika matangazo yetu yanayoendelea hivi sasa. Na tayari kabisa tunaye mwanamke fundi mezani. Niko naye Vida Roy kuhakikisha kwamba tuhakikisha tunakueleza juu ya huyu mwanamke fundi, fundi wa futari ni nani, ni kwa nini tuko naye asubuhi ya leo. Mtazamaji, leo tunaye Caroline Chila, yeye ni mwanamke fundi, anakuja na kitu kinaitwa Caro's Kitchen. Ni kitu gani hiki? Caro, habari asubuhi na karibu.
Nzuri.
Mwenzangu anaitwa Vida Roy.
Karibu.
Asante.
Karibu sana. Wewe ni mwanamke fundi. Fundi kwetu hapa tunamzungumza mwanamke ambaye anatumia taaluma zake kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda, na wewe unakuja na kitu kinaitwa Caro's Kitchen. Hii ni kitu gani? Karibu.
Asante. Caro's Kitchen ni jiko la nyumbani, ni jiko ambalo linafanya delivery na jiko langu ambalo napika bites, keki, vyakula vyote napika. Lakini nimebase sana sana kwa mwanamke ambaye hana ofisi na mwanamke ambaye anapenda kupika na ana mtaji mdogo, lakini bado anaweza kufanya shughuli zake na akafanya huduma katika jamii na wakamjua. Caro's Kitchen ni kitchen ambayo ilianza 2018.
2018. Hii ni 2021. Kwa nini ukajikuta kwamba unafanya shughuli hii?
2021.
Watu wangetaka kufahamu background yako. Caro ni nani, ametokea wapi mpaka leo yuko jikoni na anakuja na product yake inaitwa Caro's Kitchen?
Mimi ni Caroline Chila na ni mhitimu wa chuo kikuu cha Open University, shahada ya ualimu. Lakini baada ya kumaliza shule mara moja nikaondoka nikaenda Gambia. Gambia ni nchi ndogo sana Afrika na ni West Africa. So nilipofika kule nilikuwa idle, nilikuwa na mtoto mdogo na nilikuwa si, yani niko nyumbani muda mwingi. Lakini nilipofika kule kuna Watanzania wachache na Wakenya, yani East Africa ni wachache sana kwa sababu kwanza ni mbali. Basi nilipofika kila waliokuwa wakinitembelea, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mgeni, kuna utaratibu akija mgeni kutoka East Africa lazima tujuane kwa sababu ni wachache. So nilivyokuwa nikiandaa chakula kwa wageni wangu, wengi walikuwa wanaomba na portion ya kuondoka nayo, na wakifika walikuwa wanasifia sana. Sasa nilipofika kule kulikuwa hakuna vyakula vyetu vya Kitanzania, yani East Africa kwa ujumla, ugali, chapati, mandazi hakuna.
Wanakula nini hao?
Wanakula sana wali, tena wali wao wanapika tofauti sana, wanachanganya na samaki umomo, yani wana vyakula vyako sio pilau, yani sijui tuiwekaje, yani wana vyakula vyao tofauti sana na sisi.
Pilau hiyo.
Kwa hiyo ikawa inatusumbua sana, watu tumemisi ugali, lakini nikienda sokoni, nikienda supermarket naangalia kuna unga, kuna mahindi, lakini wenyewe unga wanavyotengeneza chakula chao inakuwa tofauti sana na sisi. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kwa nini nisifungue Caro's Kitchen, jiko ambalo nitakuwa halinitesi, nitakuwa nalo ndani lakini bado nitafanya service nje. Kwa hiyo ndipo nilipokaa na nikawaambia wale wana East Africa kwamba nitakuwa napika chakula kwa oda, na nilianza na mtu mmoja nakumbuka, alikuwa ni Mkenya, akaniambia yeye anapenda sana kula chapati. Kwa hiyo kila wiki niwe nampelekea ofisini chapati. Lakini nilivyokuwa nikimpikia chapati, akifika ofisini wengi ni wa Gambia, wa Nigeria, wa Sierra Leone. Kwa hiyo wanashangaa huyu anakula chakula gani, lakini wakionja baadaye wanamwambia hebu tunaomba namba ya yule dada anayeletaga chapati. Kwa hiyo nika napata simu nyingi sana kwa Wagambia tofauti na Wakenya ambao niliwakusudia. Basi baadaye wakawa wanajaribu vyakula vyetu, wanavipenda, na baadaye nikawa napika chapati nyingi, napika vyakula vingi, napika bites nyingi. So mwaka jana Muda wangu wa kukaa Gambia ukaisha, ndipo nikaamua nikirudi nyumbani basi Caro's Kitchen iendelee. Kwa hiyo nikaipanua Caro's Kitchen, bado tukawa tunafanya home delivery na pia tukaanza kutengeneza Caro's Cakes. Kwa hiyo napika keki aina zote na ninapika bites mbalimbali na ninafanya delivery karibia kila siku. Hiyo ndo Caro's Kitchen.
Haya, tumefahamu kwa ufupi.
Yeah.
Tukushukuru sana. Vida, umepata historia kidogo hapo eh?
Yeah, nimepata historia.
Caro's Kitchen imeanzia wapi?
Yeah, hongera kwa sababu wasichana wengi kwanza hawapendi kupika ujue.
Asante.
Tena hasa katika umri huu.
Yeah.
Yaani wanaona kwamba kama ni kazi za wanawake watu wakubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo kupika wengi hawapendi. Na wengine hawajui. So kuna mwingine hapendi ila anajua, kuna mwingine hapendi na hajui kabisa kwenye kupika.
Ni kweli. Yeah.
Wewe ulijifunzia wapi kupika?
Mimi kupika sijasoma popote, nadhani labda nimshukuru mamangu, huyo ndo naweza kusema ni mwalimu wangu wa kwanza kwa sababu yeah.
Sio mama tu, mwanamke fundi.
Hakuna shule nilopita kuhusu kupika, labda kitu kikiwa kigeni na tamaduni zetu ndo kidogo nitaenda YouTube niangalie recipe na nikirudi nifanyie majaribio na nikiweza niendelee nayo, lakini hakuna popote niliposoma. Kwa hiyo mama
Hapapo ndo YouTube.
ehe, lakini mwalimu wangu wa kwanza ni mwanamke fundi mamangu.
Ni mama yako. Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu pia nayo kupika si kazi ndogo, maana na shughuli za jikoni kila mtu anafahamu, wengi hawapendi kwenye shughuli za kupika.
Asante. Ni kweli.
Na ningependa kufahamu kwamba unapoandaa vyakula vyako, chochote kile unachokiandaa, either iwe snacks ama chakula kama chakula ambacho mteja ameweka oda, unazingatia nini ili kuhakikisha kwanza kinafika kwa mteja kikiwa kizuri, yani kina ladha, lakini cha pili, chakula chenye afya njema kwa huyo mteja wako, kwa sababu kama wewe utapika chakula ambacho kinaweza kuwa labda hakiko katika hali ya usafi, kinaweza kumsababishia yule anayempelekea hali ya maradhi na homa mbalimbali. Unazingatia nini hasa unapokuwa umepika chakula ama umepata oda kutoka kwa mteja?
Kitu cha kwanza kwanza tunazingatia usafi. Caro's Kitchen ni jiko letu ambalo kwanza tunazingatia usafi, pia package ya chakula. Unajua wanasema chakula kinaanzia kwenye sura, yani utapoangalia chakula kabla hujakila, ile sura yake itakupa taswira tofauti, hata kama hakitakuwa kitamu, lakini mdomoni kitaingia. Kwa hiyo tunazingatia usafi, tunazingatia mteja, na unapooda chakula kwetu lazima tukuulize vitu gani hutumii, kitu gani unatumia, ili unapokila kisikuletee matatizo au madhara yoyote ama kisikusumbue katika mfumo wako wa tumbo. Kwa hiyo unapoagiza kama ni mandazi kwetu, tutakwambia unatumia mila nyingi, sukari hutumii, chumvi unatumia. Kwa hiyo tutapika chakula kinacholingana na matakwa ya mteja wetu. Lakini pia tunajali sana muda. Huwezi kutuambia ni chakula cha mchana basi tukaleta masaa jioni ama ya asubuhi. Kwa hiyo kwetu tunazingatia sana muda na tunazingatia kumfurahisha zaidi mteja ili anapokula chakula chetu arudi tena kwa mara nyingine.
Umesema ulianza na mtaji mdogo.
Ndio.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinawashinda watu wengi ama vinatushinda ni kuanza kitu kidogo. Unaona kama utachekwa au unaona kwanza haifai au haitoshi.
Ni kweli.
Tunapenda sasa tuanze katika hali ile kubwa, kila mtu akuone umeanza na duka, umeanza kama kitchen, umeanza na hotel ama restaurant. Wewe ulisema umeanza na mtaji mdogo. Mtaji mdogo ulikuwa ni wa kiasi gani na ulikuwa unaanza kuhudumia kina nani?
Nakumbuka wakati nimeanza kupika chakula, oda ya kwanza ilikuwa chapati. Na kitu ambacho nilifanya, nilinunua unga, nikatumia mafuta yangu ya jikoni na lunch yetu siku hiyo na sisi tulikula chapati. Kwa hiyo ile hela niliyoipata kwa mteja ilinirudishia chakula ambacho nilipewa ninunue cha nyumbani na biashara yangu ikaanzia hapo. Nakumbuka kama mwezi mzima nilikuwa nikitumia vitu vyangu vya ndani na nikipata hela naongeza vitu vyangu vya ndani, lakini baadaye nikajikuta naweka balance, naweka pesa ya akiba na biashara yangu ikakua. Na mpaka leo nikijiulizaga ni mtaji gani niloanza, nilianza na mtaji mdogo sana kwa sababu
Kiasi gani kidogo ni nini?
Mdogo mdogo 50,000, mdogo 20, mdogo
yani nadhani hata
Maana tukisema mdogo ni
30.
50,000 haikufika kwa sababu labda sijui, kwa sababu pesa ya kule kidogo ina thamani kuliko yetu. Kwa hiyo nakumbuka niliuza chapati 10, ilikuwa kama 1500 ya Gambia. 1500 ya Gambia ni kama 60,000 ya huku. Kwa hiyo Nilipewa 1500 na mimi nikanunua unga wangu sasa, nikanunua na mafuta na vitu vyote vinavyohitaji. Nilipika chapati kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa na mteja mmoja, lakini baadaye watu wengi, sikukata tamaa, na baadaye nikaanza kuongeza vyakula na vyakula, na mpaka leo nipo huku, lakini simu nyingi sana zinaniambia si urudi, si urudi, si urudi.
Kwa hiyo hukukata tamaa.
Basi nawaambia Caro's Kitchen sasa hii iko nyumbani, kwa sababu pia nyumbani napo walikuwa wakiniita sana.
Wakihitaji huduma.
Yeah.
Sasa umerejea hapa nyumbani na Tanzania wana kifundi mashallah, kwenye kukaa jikoni wako wengi.
Nimerejea nyumbani.
Ushindani ukoje hivi sasa? Kabla tujakwenda kuangalia kwenye futari yetu, kwa sababu tunamwangazia mwanamke fundi, fundi wa futari. Ushindani uliokuta sasa hivi hapa umekuta vipi?
Soko la upishi sasa hivi naweza kusema ni soko kubwa sana nadhani kwa lika letu vijana, kwa sababu vijana wengi sasa hivi ajira zimekuwa ngumu. Kwa hiyo wanawake wengi wanaona kama sitauza nguo eleni na ninapenda sana kupika, basi nitapika. Ndio maana hata siku hizi mashindano ya chakula unakuta watu ni wengi sana kwenye kushindana. Lakini Tanzania soko la chakula ni kubwa, na bahati nzuri wa Tanzania tumejaliwa tunajua kupika, wengi tunajua kupika. Kwa hiyo unapoingia kwenye soko la kupika lazima mkono wako ujue una ladha kiasi gani, na wateja wako watapata ile unique ya flavor yako, yani kwamba mtu akila chakula, akikiangalia chakula Instagram, Facebook, ajue kabisa hii ni signature ya Caro's Kitchen, hii ni signature ya mtu fulani. Kwa hiyo unapokaa na kuanza hii biashara ya kupika, lazima utafute mbinu zako mbadala ambazo zitakupa wewe personality yako. Mtu akiona aseme Caro's Kitchen andazi lake liko hivi, na nikienda sehemu fulani andazi langu liko hivi. Kwa hiyo lazima kila siku ukae ukisoma kila siku recipe tofauti tofauti, ili upate kile kitu chako ambacho kitakuwa identity kwako.
Kitakuwa kitambulisho kwako. Tukielekea tamati na tuangazie sasa, tunatafuta sisi hapa ni mwanamke fundi wa futari na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Caro's, wewe unaandalia vipi watu wa hivi sasa wanaokufuatilia wangependa labda sasa kuanza kupata huduma ya futari kutoka kwako, utaratibu uko vipi na wanakupata vipi?
Mimi utaratibu wangu natengeneza bites mara nyingi kipindi hichi cha Ramadhani, rafiki zangu wengi wanakuwa ofisini, wako busy. Kwa hiyo mara nyingi tumejikita kwenye bites, hizo zinachukua muda mrefu, labda mandazi, chapati, ila vyakula vingine mtu anaweza kukuta ameandaa, lakini tunadili sana na vile vyakula vya kufungulia ile futari ya saa 12. Kwa hiyo Caro's Kitchen tunapokea oda asubuhi sana na tunaifanyia kazi, na inapofika saa 8 tunaanza kusambaza huduma zetu kwa wateja ili wafurahie chakula na wale kwa wakati. Kwa hiyo mtu akitaka kunipata, na akaunti yangu inaitwa Caros_S Kitchen Facebook, Instagram, na pia Instagram huko huko anaweza kunisearch kwenye Caro's Cakes 2021, na kote akanipata, zote ni akaunti zangu, na tunafanya kazi Jumapili mpaka Ijumaa asubuhi mpaka saa 12.
Mpaka saa 12.
Ndio.
Kitu gani so unique? Yani mimi mtu hali hapa kwangu atapata hiki kitu maalum kabisa, kitu gani? Yani asili, yani kwangu na hiki kitu. Wengine wanakuambia bwana mimi cha chatu yangu sijui pilipili, sijui kitu gani nini nini what's so special katika Caro's Kitchen?
Katika Caro's Kitchen wale wote wenye matatizo sukari, pressure, tuna vegetarian menu nzuri sana. Kwa hiyo nilifungua kitchen, lakini malengo yangu ilikuwa nije kuwa na mgahawa ambao utakuwa ni vegetarian tu, yani itakuwa ni wale watu ambao wenyewe wamesema sasa mimi sili mafuta mengi, sili chumvi, sili nyama, samaki.
Nyama.
Kwa hiyo tuna menu ambayo unaweza kula na ufeel same same na mtu aliyokula wali.
Haya, watajie namba zako za simu, nirudie tena mtandao.
Namba yangu ya simu ni 028 0628 600 792.
Ndio.